Nimesikia hapa kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kwamba Yanga ikishinda mnapikiwa wali mnakula. Nyie kwa nyie kama nyie mmejipanga vipi juu ya hili swala na nyie?
Sisi tunajiandaa kumpa majibu leo. Tunasubiri tu mechi ya Mbeya ifanyike, majibu yatokee. Akiondoka, akitoa draw, maandalizi yanaanza usiku wa leo, tuko pale kwake. Tunapokula wali na sisi huwa tunampelekea soda kwanza, nataka tukamuone, tumwambie leo au tukamsikilize nini kinaendelea. Karibuni tukamuone.
Je, kama akishinda Yanga unaonaje hili swala?
Akishinda Yanga vizuri, ndio maisha na ndio mpira. Simba na Yanga wanategemeana. Na bila Simba mpira hakuna Yanga, na Yanga bila Yanga na Simba, Yanga hawana mpira. Kwa hiyo timu zote mbili hizi zinategemeana. Kwa hiyo Yanga anamtegemea Simba na Simba anamtegemea Yanga. Akifanya vizuri naye anaiga, huyu akifanya vizuri anamuiga mwenzie. Ndio mpira.
Yanga nao msimu huu anaonekana kuwa na kikosi bora.
Naam.
Ili alikupa wasiwasi kuelekea katika mchezo dhidi ya
Kimpira wasiwasi lazima, kwa sababu mtu anasajili kwa kujitegemea na anajiamini. Kwa hiyo anachofanya ni kizuri na sisi tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kila mtu anategemea jinsi anavyosajili, anasajili kwa kutegemea afanye acheze na nani. Ila sisi tunacheza kimataifa zaidi kuliko wao wanaocheza na Mbeya City na sijui Maji Maji na nani, sisi hatuchezi na mpira huo. Sisi tunajitegemea zaidi kwa mechi za kimataifa.
Sawa sawa, na Fiston Abdulrazak ambaye ni mshambuliaji mpya, unamzungumziaje naye katika michezo yake ya hivi karibuni ambapo leo anaenda kwenda kuwasha dhidi ya Mbeya City?
Ni kubebana tu kama vile walivyobeba wengine kwenye kiti cha kifalme na yeye kabebwa kama alivyobeba wengine. Ngoja tuangalie leo atafanya nini.
Hata wao anasema kwamba
Leo tugonge kwa mwenyeji wetu hapa kwanza. Hodi hodi. Hodi hodi hodi. Hodi hodi.
Ingia ndani. Mbona kazi?
Hodi hodi hodi.
Yupo, yupo, yupo.
Hapana, iko msini.
Mzee yupo.
Kule juu. Yuko chini.
Yupo msini.
Leo tunamtoa hapo.
Oya, mdanganye, mdanganye mtoto.
Na mama yupo. Yupo hajatoka.
Sikiza. Mdanganye na zinguo. Tumemwona sikaingia.
Wenzetu, rafiki yetu, mpinzani wetu, mtani wetu, hapa ndio nyumbani kwake. Iwe akishinda hapa tunamwaga vitu hapa si vya kawaida. Hii ndio sehemu ya kulia chakula wana Simba. Huwa anatuandalia kama yeye mpenzi wa Yanga. Tunakaa hapo Simba, tunakula vyakula na vingine mpaka tunasaza.
Yanga ikishinda.
Yanga ikishinda. Na sisi tukishinda basi tunabeba soda. Hapo pote unapoona hapa panajaa soda. Kwa hiyo tunamwachia anywe na familia yake mpaka mwisho wa siku zake atapona kuna zinatosha. Akimaliza tunabeba nani soda zetu chupa tupu tunarudisha tulikonunua.
Kwa hiyo leo Yanga akishinda leo wali unapikwa.
Sikia sauti yako haiwezi kuja. Ona kae kule.
Unasema?
Yanga akishinda leo wali unapikwa leo.
Yanga akishinda hawezi kupika wali leo, unajua kwa sababu sisi tumefanya vizuri zaidi kuliko yeye atakachokifanya leo cha kitoto. Ndugu yetu huyu. Huyu bwana ndugu yetu, bahati nzuri kaletea zawadi ya kalenda ya Yanga, na hiyo kalenda kwa sababu mke wangu mimi Yanga nimeipona kuipachika nyumbani. Sasa leo nikuletea wageni kidogo, uzungumze nao, uangalie Simba ilivyofanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Tafadhali nafikiri uona ninao vijana. Pamoja tumekusilimisha na nguo zile uvae tena za Simba na shangaa. Sio tumekuvalisha fulana, tumekuvalisha yaani vitu vingi vya Simba tulikuvalisha. Lakini nashangaa vitu vingi tena shekhe wangu. Karibu kidogo vijana waongee na wewe.
Mzee, heshima yako kwanza.
Nashukuru bwana.
Safi, pole bwana.
Asante sana.
Bwana, tumesikia bwana
Kuna ni ya nini?
na
Kuna pole umesema ni hivi.
pole kwa naweza tukasema kwamba ugeni ambao ulikuwa si rasmi, lakini pia tumesikia huwa una kawaida Simba akipoteza huwa unawalika mashabiki wa Simba kwako wanaenda kwenda kula pilau, lakini wao nao kuna zawadi yao pengine nao wanataka kuiandaa baada ya matokeo dhidi ya Mbeya City. Ili unalionaje
Baada ya matokeo?
dhidi ya Mbeya City?
Sasa inawahusu nini hao jamaa zangu na Mbeya City? Sababu nafikiri ungezungumzia mambo ya Kongo, unazungumzia mambo ya Mbeya City, sasa sijui.
Jana Simba ameweza kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya AS Vita, ambapo mchezo wa kwanza walipoteza kwa mabao 5 miaka mitatu ambayo iliweza kupita, lakini jana wameweza kuweza kushinda na wameweza kuweza kuweka rekodi. Ili unalizungumziaje kama mshabiki pia na mdau wa michezo?
Hili bwana ni pongezi kabisa za dhati wanasema, kwa sababu kilichotokea kwa Simba kwa kweli tunachokiona ni kwamba Simba iko imeanza kuwa advance, yani hatua inazidi kwenda mbele. Kwa Simba walichokifanya tunawapongeza kabisa na waendelee kuwa hivyo.
Piga kelele kwa Simba yako.
Kwa hatua waliofikia tunakubali kabisa.
Natakiwa kufanye. Huo ndio uzalendo bwana.
Okay. Matokeo kwako umeyapokea vipi? Kwa sababu wenzako, watani wenzako wanaonekana kuweza kuyapokea kwa furaha, kwako wewe imekuwaje?
Mimi mwenyewe kwa sababu usiku na ule mpira nimeangalia mwanzo mwisho. Ile penalty kila mtu alisema penalty ya kupewa, lakini baadaye alivyokuja kuonyesha ikaonekana yani ile ni enforcement ya kutafuta goli, yani ni goli walikuwa wanatafuta na tumeridhika ni hivyo. Lakini kama kuna ushabiki mwingine ule kusema tu kwamba Simba imefanya kitu gani, Ushindi ni ushindi tu, goli 5, goli ngapi, watu walikuwa wanaenda kutafuta pointi. Kwa hiyo Simba iko vizuri.
Okay. Leo Yanga wako dimbani dhidi ya Mbeya City. Yanga wakipata matokeo mabaya utapokea vipi? Kutokana kwa sababu sasa hivi wanachokisubiri wenzenu namna gani ambavyo Yanga mtapata matokeo yenu.
Sasa ubaya mtangazaji huyu anatanguliza Yanga kupata matokeo mabaya badala ya kusema Yanga kuna matokeo matatu. Na sisi kule kwa leo hakuna cha matokeo matatu. Ni tokeo moja, yani tunamshinda yule bwana. Na hao vijana wangu, mzee mwenzangu huyu hapa na wengine, kesho wana mpango kuja kula pilao. Wanajua. Yaani hii ya huku Mbeya na wewe pia kesho, yani sio natania. Kesho kuna pilao ya nguvu kabisa hapo. Wanakulaga pilao ya ng'ombe, kesho ni kuku kesho hapo. Kwa hiyo matokeo ya Mbeya ni hayo.
Na wao wameshaweza kuweza kuandaa zawadi zao za soda pia nao. Unalionaje?
La, kwa sasa hivi kwa lini?
Na ni nyekundu tupu, hakuna soda rangi nyingine. Yaani kesho akishinda Yanga sisi kazi yetu kuandaa kinywaji.
Kwa lini? Hiyo zawadi yao ni kwa lini mzee?
Kesho akishinda leo, kama unashinda leo. Wewe unaandaa pilau, sisi tunaandaa vinywaji.
Basi sawa. Matokeo ya Simba kwa kweli tunayafurahia. Ndugu yangu huyu amenibana, ni kweli nilikuwa na shughuli, nilikuwa nisije hapa, lakini nimekubaliana bwana.
Sawa sawa, shukrani bwana sana, nashukuru.
Nasema kesho saa 7 ni pilao la kuku hapa kwa watani wangu wa Yanga. Kwa hiyo na nyinyi mje muwepo, maana kuna siku tulifanya hapa walikula pilao alafu wakanikimbia. Kesho tuone kabisa na vyombo vya habari wanavyokula pilau ya kuku kwa ajili ya matokeo ya huko.
Lakini wanasema walikuwa wewe mzee walikusilimisha na walikuvisha jezi ya Simba.
Hapana, hiyo sio. Walinivalisha kwa nguvu.
Kwa hiyo wewe bado mnyama au bado upo Jangwani?
Mimi ni Jangwani na kuna kalenda yangu nashangaa saa hii tukaiangalia, anasema amepeleka nyumbani vipi? Kuna kalenda yangu ya Yanga nimempa huyu bwana.
Na nimeipokea.
Yeye anasema kaipokea kwa ajili ya mkewe yuko Jangwani.
Iko ofisini, mke wake anakaa ofisini.
Akatoka mtu nyumbani, hata sasa tukienda utakuta nyumbani, mke kaing'ang'ania, mke wangu kaing'ang'ania.
Sawa, haya basi nashukuru bwana. Asante.
Shukrani sana. Hapa tulikuwa na baadhi ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga kuhusiana na utani wa jadi ambao umeonekana kuweza kuendelea kwa kiasi kikubwa sana. Hapa kulikuwa kuna tukio la mzee ambaye Simba akipoteza ama Simba akifungwa, kawaida yake mara nyingi sana amekuwa akiweza kupika pilau na kuweza kualika mashabiki wa Simba kwenda kula, lakini nao pia kuna zawadi ambayo nao wameweza kuweza kuiandaa ambayo wanasema kwamba kama Yanga atapokea matokeo mabaya kutoka kwa upande wa Mbeya City, na wenyewe wameandaa soda ambazo zitakuwa ni rasmi, ambazo zitakuwa ni soda nyekundu, itakuwa ni special kwa zawadi kutoka katika upande wa mashabiki wa Simba. Nafikiri hichi ni kitu ambacho kinachoendelea hapa katika upande wa Kigogo, ambapo tupo katika upande wa tawi la Simba, ambapo wanasema wazee wa Kigogo, wekundu wa Kigogo katika upande wa round about hapa. Kwa hiyo ni hayo tu kutoka katika upande wa Shutikali TV.